Hello everybody once again. Welcome to Raph Unfiltered. This is the raw perspective. And today niko hapa hivi na mgeni wa power, one of the vibrant and great minds in Busia County. Tutakuwa tunazungumza na yeye hapa ndani ya Raph Unfiltered, where we discuss real issues and real stories about our society, leadership and if nini political impact na how youth are engaged and participating in politics. Maybe ujitambulishe kwa wale watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza, niambie wewe ni nani na unafanya nini?
Mwanzo ningependa nishukuru jopo zima la Raph Unfiltered kwa kupata nafasi ya kunihusisha moja kwa moja au kunialika katika makao haya ili kujadili masuala yale ambayo yanatukumba sisi wana jamii ya Kenya, pengine hususan katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia na Kenya yetu. Jina naitwa Kimida Evans. Mimi ni kijana kutoka kwenye kaunti hii ya Busia na husika moja kwa moja katika masuala ya uchanganuzi wa siasa na vile vile mimi ni communication strategist au nazamia sana masuala ya mawasiliano.
Yeah. Na maybe pia ningependa tu kuchukua fursa hii kukushukuru kwa ajili ya kuweza kuitikia mwito wa kuja kuzungumza nami hapa ndani ya Raph Unfiltered. Na maybe kwa kwanza labda utuambie tu beyond politics and communication, who is Evans Kimida?
Evans Kimida huyu umesema kando na mambo ya au masuala ya siasa na vile vile masuala ya mawasiliano, huyu ni mkulima mkubwa sana kwenye kaunti hii ya Busia, ingawaje jamii inatuona kama mkulima mdogo, acha nitumie lugha ya mitaani, lugha ya vijana kuwa mkulima mdogo, lakini najishughulisha na masuala ya ukulima na kukuza talanta, sakata kabumbu.
Asante sana na labda Bwana Evans Kimida, growing up in Matayos constituency, maybe what challenges or experiences zenye zilikushape hadi ukawa nini upande wa leadership katika jamii?
Katika suala hilo ambalo umeuliza ndugu yangu ni kuwa mambo yanayofungamana na uongozi, naamini kuwa katika hata Quran au Biblia takatifu kuwa uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kulelewa pale kwenye kaunti ya Busia hususan katika eneo lile la Matayos, nimepata fursa ya kutangamana na makundi kadha wa kadha ya vijana, na hapo nyuma pengine siku zangu za utotoni pale nikiwa kijana mdogo katika village au mtaa wa Murende, nilipata nafasi ya kuchaguliwa na mwalimu mkuu kuwa kiongozi wa wanafunzi kwenye shule ya msingi, na pia vile vile katika shule ya upili nilipata nafasi ya kuwa kiongozi, na uongozi yani umekuwa ndani mwangu na nafurahia sana kuwa wanajamii yani wanajivunia, na pia vile vile ukiangalia yale makuuzi yangu pale nyumbani, wale wajomba, kuna baadhi yao wanahusika moja kwa moja katika masuala haya yanayofungamana na uongozi. Basi ni jambo ambalo liko ndani yangu na ninaona kuwa hapo mbele huenda mambo yatakuwa mazuri.
Asante sana na maybe wewe ni mkazi au mpiga kura wa unajiita Matayos,
Matayos constituency.
Hiyo ward yako?
Ward ni Matayos South Ward.
Matayos South Ward. Labda kwa ufupi tu tuelezee hali ya Matayos katika kisiasa iko vipi, ama uongozi wa Matayos South Ward uko vipi kufikia saizi kwa yule kiongozi ambaye mlimpatia jukumu la kuwaongoza au kuwawakilisha kama wana Matayos South Ward?
Naam, swala linalofungamana na uongozi wa pale Matayos South Ward, tunaye mheshimiwa anakwenda kwa jina Dennis Wafula Okinda ambaye alichaguliwa na wenyeji wa eneo hili kuwakilisha katika bunge la county, ile County Assembly ya Busia.
Yes. Yes.
Kuna baadhi tu ya mambo ambayo ameweza kufanikisha. Unajua, wakati mwingi mimi naeleza vijana kina mama kuwa vijana kina mama na wale wazazi wetu nyumbani kuwa tusiwe wepesi wa kuwa criticize tu viongozi, hata ikiwa kiongozi hajafanya jambo fulani pengine katika makadirio yake, tusione kuwa yule kiongozi amefeli.
Yes.
Ni vizuri sisi kama wanajamii pia kufuatilia kujua ni kwa nini jambo fulani fulani halijafikiwa ama halijafanywa kuafikia kilengo fulani. Nikimzungumzia Mheshimiwa Dennis Okinda, Mheshimiwa Dennis amefanya baadhi ya vitu. Nikiangalia kule kwenye wodi yetu ya Matayos, ninaona Mheshimiwa Dennis amefungua baadhi ya barabara, amefungua baadhi ya barabara nyingi. Kuna maji ambayo amefungua pale Busende, kuna solar plant pale Bwicha na ECD classes pia amejaribu. Ya kwanza alijenga kule kwenye shule ya msingi ya Murende Primary School, hiyo ilikuwa phase 1, Murende Primary School na Nambere Primary School. Kisha phase 2 alikuwa akisema kuwa sasa ataleta hii pande nyingine, na wazungumzia watu wa Lunga, watu wa Igero, watu wa Nasewa na watu wa Mabunge, Indoli, Buyama, hizo sehemu. Kwa maana ile phase ya kwanza mheshimiwa alifanya upande wa lami kule upande mwingine, upande wa Murende sublocation huko ndiye alifanya hiyo kazi ya kutengeneza ECD classes, lakini phase 2 ameamua kuwa atafanya hii pande nyingine ili wakaaji pia wa maeneo mengine haya wafeel ile presence yake.
Yeah.
Na pia jambo ambalo ningependa tu watu wapate kulifahamu vizuri ni kuwa MCA ana budget ambayo inatoka kwa county government. Na sisi jinsi tunavyofahamu ni kuwa county government inasubiri hela kutoka kwa national government. Kuna sectors ambazo ziko devolved, tuko na devolved function.
Yeah.
Na kuna units ambazo ziko devolved. Ukiangalia units kama Ministry of Health, hizi ziko devolved. Education iko devolved. Sasa MCA anapata mgao wa shilingi milioni 20 kila financial year. Hizo pesa MCA anaanza kugawanya ili aone sehemu fulani katika financial year ya mwaka jana niliwapa maji. This financial year wacha nipe sehemu nyingine pia pengine kilomita fulani ya barabara. Lakini sasa sisi tunakuwa wepesi wa kusahau. Mwaka jana alifanya kwetu, mwaka huu amefanya au ametekeleza katika eneo fulani. Sisi tunaanza kucriticize hawa waheshimiwa pasipo kuangalia kiundani. Amepewa kiasi kipi cha hela, amezitumia vipi? Kwa hivyo mimi katika yani to wrap up, ningesema kuwa sisi wananchi tusiwe wepesi wa kuwa criticize viongozi. The first thing we are supposed to do, tutafute information. Unajua, wakati wewe unaenda kwa mtandao na kuanza kumzoma na kumkemea kiongozi, wapaswa kuanza kutafuta. Ni wazi kuwa mimi siwezi sema kuwa pengine natetea uongozi wake ama nafanya nini, la, lakini tunapaswa kuangalia kwanza information, tutafute information. Once tuko na information kwa ground, we can criticize these leaders objectively. Tusiwe watu matusi. Matusi hayatajenga barabara, matusi hayawezi weka madawa katika hospitali zetu. To criticize hawa viongozi objectively. Na kwanza, wakati MCA ameshindwa kutekeleza wajibu, tuangalie kwanza the root cause, nini kinachosababisha.
Yeah.
Huenda pengine tatizo ni county boss ndiye ana tatizo. Kwa maana nikiangalia kwenye kaunti yetu hii ya Busia, kuna baadhi ya MCAs ambao wako na uhusiano mbaya na gavana. Sasa huenda gavana anaweza tumia yale mamlaka ambayo anayo kufinya miradi mingine. Najua tunafahamu kuwa gavana ako na bajeti yake yeye mwenyewe. Gavana anaweza amuka leo na aende ajenge soko pale Angorom, afanye kitu fulani, lakini hivyo anaweza fanya tu wakati ana uhusiano mzuri na MCA anayewakilisha ile eneo. Sasa ikiwa MCA ana uhusiano mbaya na gavana, inamlazimisha MCA kutumia tu ile bajeti yake ile ambayo amepewa na county government. Hiyo ikiisha, basi biashara ya MCA tena atangoja hadi financial year ambayo itafuata.
Itafuata.
Lakini sasa sisi, yani wapiga kura, wakati tunaona kuwa waheshimiwa wanaendesha magari mazito, tunaanza kujiuliza maswali, ikiwa kweli kaunti haina pesa, hawa nao wanatoa wapi pesa za kununua hata mafuta katika haya magari yao makubwa makubwa? Yeah. Unaona, sasa linakuwa swala ambalo linaibua maswali mengi sana katika akili ya yule mpigaji Sasa jambo, kuna public participation.
kura.
Ni wazi kuwa hapa public participation mimi sijaona ikifanyika. Na wakati tuna ile public participation, hapo ndio MCA, mbunge, anapata nafasi ya kuzungumza na mpigaji kura moja kwa moja. Yeah. Haya ambayo tunayazungumzia wakati huu, anaweza wakati ule kumwambia mwananchi pale chini kuwa sijafanya hili na lile kwa sababu hii na hii. Lakini wakati viongozi wanajitenga kushiriki moja kwa moja mazungumzo na wananchi, wananchi wanaona kuwa hawa wametutenga. Sasa hiyo inawapa wananchi ile nafasi ya kucriticize hawa viongozi. Wakati wewe uko karibu na wananchi, hata wakati huna hela, wananchi bado watakufeel tu. Mimi huwa nashukuru sana MCA yule wa Marachi West, yule Simon Maina Kuria.
Kuria.
Yule jamaa yani huwezi jua anafanya nini. He is unpredictable. Utampata mheshimiwa ana mingle mingle tu pale sokoni na wakaaji wa eneo lile. Yani hata wakati ambapo hauna pesa, lakini be present. Yeah. Wewe kuwa tu pale wananchi waone. Lakini wakati unateleza kuwa hutaki kutangamana na hawa wananchi, wananchi wanaona kuwa huyu jamaa amepanda ngazi fulani, sasa hataki kujihusisha na masuala yetu. Sasa wakati huo unaonekana wananchi wanakimbia, wanakuja kwako, wanataka hela. Lakini wakati ule ambapo upo available, wanakuona unachoma nao mahindi sokoni, unakula na wao, unakunywa uji pale, mama mboga, nini nini, hiyo inawafanya wale wananchi kujua kuwa huyu ni wetu, wanakuown. Lakini sasa wakati ambapo wewe umepata nafasi ya kuwaongoza, alafu unawatenga, unakuwa na baadhi tu ya watu mmoja wawili ambao unatembea nao. Hii ni cabal ambayo wakati mwingi inakuua chini kwa chini. Yeah. Wakati sasa utarudi kwa mwananchi kuomba, watakuambia tembea na fulani fulani, ndio wale walikuwa wanaenjoy wakati ulikuwa mamlakani. Sasa ndo tatizo ambalo mimi ninaona lipo katika wadi yetu ya Matayos, na mheshimiwa akiaddress hii issue, huenda anaweza pata tena uungwaji mkono. Kwa maana ukiangalia pale tuko na vijana ambao wamejitokeza kuwania hiki kiti au hii nafasi ya kuwa mwakilishi kwenye County Assembly. Yeah. Tuna vijana kama Fred Munuku. Watu wanamfahamu kama Kuduoni.
Kuduoni.
Ni wazi kuwa amefanya, licha ya kuwa hana bajeti kutoka kwenye county government ama national government, lakini zile hela kidogo ambazo anazo amejaribu kuzitumia, tunaita ile tunaita community activism.
Yeah.
Unajua sasa ile shida ambayo sisi tunayo, hatuelewi. There is a big difference between leadership and community activism.
Yeah.
Sasa kile kitu ambacho Fred amekuwa akifanya kwenye jamii, hii ni community activism. Hawa watu wamekuwa hawasikiki. Wamekuwa wamefinywa chini. Sasa yeye amekuja kufanya nini? Kuwatoa angalau.
Yeah.
This is not leadership. Huu si uongozi and it's not all about leadership. This is community activism. Na sasa ukiwa na mtu kama huyu, kuna standard ambayo alikuwa ameset au pace. Ukiona kuna baadhi ya daraja ambazo ametengeneza, Kuna majumba ambayo amejengea hawa kina mama wajane, kuna wanafunzi ambao amewachukua wale needy students, amewapeleka katika shule yake ili kufadhili masomo. Na sasa wakati tunakuwa na mtu kama huyo ambaye amejitokeza, pia it's good. Mimi kitu ambacho naweza pengine zungumzia kuhusu hiyo mambo ya Mheshimiwa Fred Munuku, wakati ambapo uko ama unahisi kuwa una hela ama una hela, unataka kusaidia wanajamii, ni jambo zuri sana, kwa maana kuna watu wengi sana katika maeneo haya ambao wana hela lakini hawataki kumsaidia yule mtu wa chini. It is good unakuwa na mpango wa chini kwa chini, yani una involve the local leadership. Wakati unataka kuweka pengine solar ama street light pale Matayos sokoni, unamtafuta area MCA, mnafanya majadiliano, mnazungumza. Lakini wakati ule ambapo wewe unakurupuka tu na kuja kuweka pale solar plant, huenda pengine MCA katika mgao wake wa county amesharatibia kuwa kiasi fulani cha pesa naenda kuwekea wafanyabiashara wadogo wale wa Matayos, naenda kuwawekea street light. Na wewe umeamka leo hii umeenda umeweka. Wakati ule ambapo county itaona kuwa huu ndio wakati mwafaka, pesa zipo, tunataka kuweka plant, wataenda kudemolish na wataweka nyingine. Sasa wakati wewe ikiwa ungezungumza na huyu kiongozi, pengine vitu kama hivyo inconveniences haingekuwepo. Sasa hapo ndo naona kuna dosari sana katika miradi ya Mheshimiwa Fred. Angekuwa anahusisha local leadership kwanza, ijue mheshimiwa anataka pengine kutengeneza bridge mahali fulani. Sasa ndio wanakuwa na mipangilio hapa na MCA waone jinsi wanafanya. Na pia sio jambo la kufa kupona, sio jambo la kufa kupona. Unajua watu wanachukua siasa kama ni mchezo wa kufa kupona. You want to counter your opponent, ni kama mnauana. Siasa iwe siasa safi tu.
Na maybe sababu hapo awali umetaja kuhusu community activism and leadership. Sababu mara mingi, na maybe nikiongea tu generally, kuna watu wengi ambao utapata huku nje mtu amejitolea, amesema nataka kusaidia community, maybe kwa ajili ya kusaidia wale needy students, kwa analipia wanafunzi school fees. Kesho utasikia anasema mimi nataka kujenga mahali fulani, kuna mtu pale naona hajiwezi, nataka kumjengea nyumba sababu nyumba iko hali mbaya. Then the next thing yenye itafuata, utapata huyu mtu kwamba anajitangaza anataka position fulani katika wadhifa wa kisiasa. Maybe hii si inakaa ni mbinu moja ambayo wanatumia, wanaanzia hapa kwamba ni nini, community activism, alafu inakuja ina lead kwa siasa. Ni njia sawa, ni njia sawa kabisa. Hivyo ndio tuna define this nini leadership ama ni kama scam. Hivi watu wanafanya kama scam ili wafike mahali fulani.
Unajua, kufungamana na swala hilo, sisi hapa Wakenya ni watu wajanja sana. Na pia hawa viongozi wa kisiasa wameshagundua kuwa lazima ujaribu kucheza na akili kidogo ili upate kumnasa yule Mkenya na upate uungwaji mkono. Sasa kwa wakati mwingi sana wanasiasa wanakuwa na miradi kadha wa kadha, lakini miradi hii lengo sio tu kumnufaisha yule Mkenya wa chini au mpigaji kura. Baada ya muda mfupi watakuja, wataleta mambo ya foundation, nini nini, wataleta mambo ya kumfadhili yule Mkenya, lakini kuna jambo fulani ambalo wanalenga. Unajua wakati Fred alianza kuwasaidia watu kwenye jamii, watu hawakuwa wameiona kama huenda atakuja kuingia katika kinyang'anyiro au kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini yeye, this is an investment. Wakati mtu anaanza kuwa na miradi kama hii, he is investing, he is silently investing. Kuna lengo fulani ambalo analenga. Sasa hivi 2022, kama sijakosea, Fred alikuwa ametangaza kuwa atawania kiti cha ubunge kule Matayos. Baada tu ya kujiondoa tena, alikuja akaketi, akarudi on drawing table, akaleta hii miradi. Baada ya hii miradi kuchipuka na kuanza kuuza jina lake, Sasa leo hii anawania kiti cha mwakilishi wadi pale Matayos Kusini. Tunaona sasa, wakati mwanasiasa au kiongozi yeyote analeta jambo fulani, jua kuwa nyuma ya hili jambo kuna njama fiche, anatafuta uongozi. Na ndiposa ufikie uongozi. Sisi hasa katika mkoa huu wa Magharibi, watu wameamini sana mambo ya handouts. Na sasa ukiona akili kama hii ya foundation nini nini, ni watu wanajaribu kuleta kitu kinaitwa tangible project. Mambo ya tokenism, watu wanaanza kutoka huko. Ndio sasa unaona hawa viongozi au wale wanaowania viti mbalimbali wanajaribu kuanza kuleta tangible project. Mtu anakuja, ana drill maji, anajengea mtu nyumba, vitu kama hivyo, anawapeleka watoto shuleni wasome, ili a-impact community positively. Wakati mimi ninakuja pale nakupa shilingi 100, saa hizi nilikuwa nikiambiwa na bibi kule nyumbani kuwa shilingi 100 haiwezi nunua hata kibaba cha omena. Sasa shilingi 100 saa hizi watu wametoka huko. Yeah.
Na maybe kulingana na wewe kama kiongozi na pia political strategist and analyst, maybe unahisi kwamba vijana wanahusishwa kikamilifu katika maswala ya siasa ama uongozi katika nchi ya Kenya ama tukianzia Busia?
Jambo la vijana kuhusishwa moja kwa moja katika masuala ya uongozi kwenye taifa letu la Kenya, kwanza ni masikitiko makubwa sana kuwa taifa letu la Kenya limeshindwa katika suala hili kuu la kuwahusisha vijana katika uongozi. Wanasiasa wametuona sisi vijana kama sisi ni mobilization tools na chief hecklers. Wanasiasa wanatutumia tu sisi vijana kuwapigia makofi na kuwaorganizia mikutano. Nikimbie pale, hapa na pale, kusanya vijana, kisha baada ya kuja kuwahutubia, mimi ninaachwa pale. Ni jambo ambalo linaumiza sana moyo wangu, kwa kuwa tuko na vijana wengi sana ambao wameenda shule, wamesoma vizuri, na hawa vijana wanafaa wachukuliwe, wakuwe handpicked na hawa viongozi ili wasaidike. Lakini hawa viongozi sisi wanatuchukua kama ngazi yao ya kupanda katika madaraka ya uongozi. Ni jambo la kusikitisha sana kuwa hata ukiangalia kwenye kaunti yetu ya Busia, vijana hawahusishwi moja kwa moja katika uongozi. Sasa sisi vijana tumekuwa kupe. Sisi tumekuwa tu watu wa kuning'inia katika mashati ya viongozi wa kisiasa. Kiongozi akitaka kuja kule Matayos, ananitafuta mimi nimmobilizie kina mama, nimobilize vijana ili aje awahutubie. Lakini baada ya kuwahutubia, anakosa hata kuzungumza na yule kijana. Hawa viongozi, vijana wenzangu, mimi ningependa kuwaomba, ningependa kuwasihi, ningependa kuwarai. Wakati umefika sasa wa sisi pia kuamua na kutaka kuhusishwa moja kwa moja katika a decision making table. Sisi vijana tunafaa tuhusishwe pale moja kwa moja katika masuala ya uongozi. Sisi tusikubali kutumika tu na hawa viongozi kuwa mobilization tools. Nikikupa mfano, kuna vijana ambao walihusika moja kwa moja kuwatafutia kura hawa viongozi wetu ambao sasa leo hii wapo kwenye mamlaka. Lakini pindi tu wakati ambao hawa jamaa, wacha niwaite jamaa, wakati ambapo wamepata madaraka, wamekosa kumtambua yule kijana. Yule kijana ambaye alikusaidia in mobilization, wakati ule ulikuwa unamdanganya kuwa unamhusisha katika uongozi. Lakini kinyume, wewe ulikuwa unamtumia tu kukumobilizia watu ili wewe ufike pale uzungumze na wao. Lakini baada ya kupata mamlaka au madaraka, jiulize, yule kijana umemsaidia kwa njia gani? Sasa leo hii, nyinyi mlituambia kuwa sisi tuwasaidie mobilization kwa ground pale kutafuta kura. Tuliwatafutia kura, kisha mkatutupa.
Sasa wakati huu ambapo mnarudi, hebu nieleze leo hii utatumia mbinu gani kumconvince yule kijana kuwa umebadilika, wewe sio mwanakondoo, bali leo hii wewe ni sungura?
Tumia handouts tu kama kawaida.
Sasa jambo hilo ndio jambo ambalo linanikera na kukereketa maini yangu kama kijana. Mambo ya handouts yameharibu uongozi katika taifa letu hili la Kenya. Leo hii kuna vijana, MCA atapita mahali, watasema "One term, one term, one term." Lakini baada ya muda MCA atakaposonga pale chini na azungumze na wale spanner boys wake, ambie nimepita stage fulani na wahudumu wa boda boda wamekuwa wakiniita one term, hebu nenda ukazungumze na wao. Ndugu yangu, nataka nikueleze leo hii kuwa shilingi 1,000 iko na a very big impact kwa vijana ambao wanapiga kelele, kwa kuwa sisi vijana tumeshindwa kujielewa. Tumeshindwa kujua kuwa what do we want in life, sisi tunataka nini? Na wanasiasa have taken that advantage ya kututumia sisi. Mwanasiasa anaona nikiita Kimida leo hii nimpe shilingi 100, he is satisfied. Na pia hawa viongozi wameona wanataka kutembea na vijana wajinga. Mbona niseme vijana wajinga? Wakati wewe unaitwa na kiongozi, unapewa shilingi 100, unaanza kupiga makofi na kunywa chang'aa, kupiga kelele katika mikutano pengine ya wale wapinzani wake. Sasa hawa viongozi wametuchukua na wakatuweka katika maudhui hayo, wanatuchukua sisi, wanatupa handout shilingi 200, 100, we are good to go. Hilo ni jambo ambalo linafaa kukemewa kabisa, na ni sikitiko kubwa sana kuwa hapa katika kaunti yetu ya Busia hatuna viongozi wa vijana. Hilo ni jambo ambalo liko wazi kuwa hatuna viongozi wa vijana. Utaona mtu anachipuka tu leo hii anaanza kujiita, "Mimi ni Matayos Sub County Youth President." Nani amekuchagua wewe? Wewe umefikia pale vipi?
Umesema kama Busia County hatuna kiongozi wa vijana, but recently nimeona kuna jamaa ameapishwa anaitwa Edwin. Anajiita Chikuzee Youth President.
Tunaona kama Chikuzee, mimi ninamuona pale katika mitandao ya kijamii kuwa ni youth president wa eneo hili letu la Busia. Pengine tunaweza sema kuwa mtu alikosekana na yeye akaona kuwa kuna mwanya pale, wacha nichukue hii nafasi ili niongoze vijana wenzangu. Kwa kuwa kwa muda mrefu sisi Wanabusia tumekosa representation. Ukiangalia hata katika hizi afisi za viongozi hatuna youth representative. Ukiangalia katika constituency yetu ya Matayos, hata sijui representative wa vijana ni nani. Sijui. Sijui kabisa. Sasa wakati mtu anapata nafasi, unajua kuna vijana ni wajanja sana. Wakati anaona tu mwanya mdogo pale ambapo utamsaidia kuafikia lengo fulani, yeye anakimbia na kugrab that opportunity. Sasa ukiangalia hilo swala zima la Chikuzee, saa hizi utaona kwenye kaunti yetu ya Busia tumekuwa na mtafaruku wa hapa na pale, uongozi wa vijana na mambo kadha wa kadha ambayo yanatendeka hapa kwenye kaunti yetu. Yes. Ukiangalia vizuri sana utagundua kuwa kuna tena mtu mwingine ambaye amejitokeza, yeye naye pia anasema kuwa yeye pia ndiye kiongozi wa vijana. Sasa tuko na youth president wawili, na huyu pia anasema kuwa anaenda kuapishwa kuwa mwakilishi wa vijana. Sasa taifa gani ambalo litakuwa na marais wawili? Si unaona sasa linaleta mtafaruku, tunakosa kuelewana. Yule ambaye amejitokeza na kusema kuwa yeye ndiye mwakilishi wa vijana halali, ako na kundi lake ambalo linamuunga mkono. Pia Chikuzee katika upande mwingine pia naye ana kundi la vijana ambalo linamuunga mkono. Sasa haya makundi mawili yatakapokutana, kutakuwa na mfaragano, na baada ya huu mfaragano ni nyasi zitaumia. Chikuzee na yule mwingine simfahamu jina.
Anaitwa Kongo.
Kongo.
Yeah.
Kongo, nimeonaona mitandaoni Kongo. Chikuzee na Kongo hawatabishana, hawatatafutana hapa na pale, beef hazitakuwepo. Lakini wale vijana wale ambao wako kwa ground wale, zile tunaita nyasi, ndizo zitakazoumia. Kwa maana hawa ni mafahali wawili ambao wanapimana. Hawa ni mafahali wawili, watakutana hapa na pale.
wazungumze maneno yao